Kwa majina naitwa Edson Kileo, ni afisa kilimo kutoka idara ya kilimo Mpwapwa. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani kwa kushirikiana na Farm Africa wanatekeleza mradi wa kilimo himilivu cha zao la mtama kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa. Katika mradi utekelezaji unafanyika katika vijiji 51 na katika kata 22. Mradi huu umeanza kutekelezwa kwa kutoa mafunzo kwa wakulima pamoja na maafisa kilimo. Mradi huu unawanufaika 5,078 katika vijiji hivyo 51. Mradi huu katika utekelezaji wake umewawezesha wakulima kupata mbegu bora ambazo kuna baadhi ya wakulima ambao wamepewa mafunzo na shirika la Farm Africa kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu bora za mtama. Lakini pia kupitia mradi wa Farm Africa pamoja na WFP wakulima mbalimbali wameingia kilimo cha mkataba cha zao la mtama na kampuni ya bia Tanzania, Tanzania Breweries. Pia katika mradi kuna shughuli mbalimbali ambazo zimetekelezwa ikiwa ni pamoja na mafunzo ya lishe, ikiwa ni pamoja na uanzishaji wa bustani za majumbani. Sambamba na hilo pia kuna mafunzo mbalimbali ya uhifadhi na usindikaji wa zao la mtama. Tofauti iliyopo ni kubwa. Ukiangalia kwa kipindi cha nyuma, mkulima alikuwa anaweza kuvuna gunia 5 mpaka 4 kwa ekari moja. Lakini kwenye vile vijiji ambavyo vinatekelezwa na mradi unatekelezwa na hivyo vijiji, sasa hivi mkulima anapata gunia 9 mpaka 11 kwenye ekari moja. Manufaa ambayo wakulima wanapata, kimoja, manufaa mojawapo ni kwamba mkulima anapata fedha ambayo ni tuseme ni kubwa, kwamba kwenye kilo moja mkulima anauza kwa shilingi 550. Lakini ukiangalia na yule ambaye yuko kwenye mkataba anauza chini ya hapo, anauza kwenye 400 au 350. Kipato, labda nizungumzie kwa kiasi ambacho kiliuzwa, kwamba katika msimu uliopita kiasi cha tani 13,077 kiliuzwa. Kwa hiyo ukichukua tani 13,077 ukizidisha mara 550 utajua kiasi cha fedha ambacho kiweza kuingia katika wilaya yetu ya Mpwapwa. Changamoto sana nizungumzie, labda changamoto sio kwa utekelezaji wa mradi bali ni kwa wakulima wengine. Kuna baadhi ambao wakulima ambao wanapewa mafunzo lakini hawazingatii yale mafunzo ambayo wanafaini wanapewa. Kwanza umeendeshia majukumu makubwa sana. Kwa mfano kwenye swala zima la upatikanaji wa mbegu, mkulima anapata moja kwa moja mbegu kwenye eneo lake aliopo. Kama ni kijijini, basi kwenye kijiji chake mbegu inapatikana pale na anaweza kunufaika na mbegu. Lakini pia sambamba na elimu, wakulima wale waliopo kwenye mradi wanaendelea kutoa elimu kwa wakulima wengine. Kwa kutamka kabisa kwamba ni kiasi gani ambacho kimepatikana kwenye maendeleo ya wilaya, lakini labda niseme tu kwamba ni mapato makubwa ambayo yanapatikana kwenye swala zima la mazao kwa kila msimu, ambapo wakulima wale wanaouza, wale wanaonunua mtama wanalipa ile crop cess ambao ni ushuru wa mazao.